Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizuru. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 19 tuliisha pale ambapo nilishtuka nikishika kitu mithili ya kaburi, na hapo ndipo nikaanza kukumbuka maneno ya mganga kwamba pale nilipopanga si nyumba bali ni kaburi. Je, nini kitaendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 20. Nilikumbuka tena kuhusu masharti ya kutoshtuka wala kuzungumza lolote hata kimoyomoyo, na ndipo uoga ukayeyuka mithili ya mshumaa kwenye kijinga cha moto. Nilikumbuka pia masharti yale. Nikabaki nasikilizia liwalo na liwe. Mara kuna sauti nikaisikia katika masikio yangu. Ilikuwa kama ni sauti iliyokuwa inanielekeza njia ya kufuata. Basi nikawa nasonga mbele kutoka katika eneo lile lenye makaburi. Nikawa nasonga mbele. Nilizidi kusonga mbele kadri nilivyokuwa naisikia amri ile katika masikio yangu. Kadri nilivyokuwa nazidi kusonga mbele, ndivyo nilivyokuwa nakutana na mwanga wa mbaramwezi ambao ulikuwa ukiniwezesha kuona kwa uzuri zaidi. Niliweza kujiona nikiwa nakatiza katika njia hiyo ya nyasi, huku pembeni kukiwa na vichaka. Nilizidi kutembea mpaka nilipofika sehemu ambayo hakukuwa na pa kuzidi kwenda isipokuwa pori tu lenye miti mirefu kwa mifupi. Nilikuwa ni mwisho kabisa wa njia, hakukuwa na barabara zaidi kwenda zaidi ya kuwa na pori tu lenye vichaka pamoja na miti mirefu. Sauti ikaniamrisha niingie ndani ya pori lile. Nikaingia. Wakati nazipiga hatua kusonga mbele, kuna sauti za milio ya kama mti ukigongwa na shoka ilikuwa inasikika. Nikawa naelekea kule sauti ile ilipokuwa inatoka. Nikawa naelekea tu. Mara nikatokea sehemu yenye uwazi ambapo niliwakuta wanaume wawili. Mmoja alikuwa anakata mti kwa shoka huku mwingine akiwa amesimama pembeni yake akiwa anamuongelesha. Niliona wanaume wawili. Ila leo Mungu amenijalia mwanga wa mwezi ndio kama huo. Mungu atupe nini sisi? Yule aliyekuwa amesimama pembeni nikamsikia akizungumza huku akinyosha mkono juu ishara ya kushukuru. Alikuwa anazungumzia mwanaume mmoja. Ila hii serikali ya kikuda sana hii. Yaani mkatu kate sisi alafu wakitufuma wachukue wao. Mamae, tamruga mtu mwaka huu. Nilisimama kuyasikiliza maongezi ya watu wale ambapo ilionyesha kwamba nilisimama kusikiliza maongezi ya watu wale ambao ilionyesha fika kwamba walikuwa ni wasakatonge. Walikuwa wameamua kujiajiri kupitia shughuli ambayo serikali yetu ilipiga marufuku. Ilikuwa ni shughuli ya ukataji miti kwa ajili ya mkaa. Cha kushangaza ni kwamba japo nilikuwa karibu yao, lakini hawakuweza kabisa kuniona. Sauti ile ikaniamrisha niendelee na safari. Basi nikazidi kwenda mbele hadi nilipofika eneo ambalo lilikuwa limeshona miti mirefu kiasi cha kufanya ule mwanga wa mbaramwezi kuingia kwa uchache sana. Niliweza kufika ndani zaidi. Niliweza kufika ndani zaidi ya msitu ule. Nikapewa amri niweze kusimama. Nikatii. Mara nikaanza kuzisikia sauti za ndege ambao sikuwa nikiwafahamu kabisa. Nikayapeleka macho yangu upande ule uliokuwa ukisikika sauti zile za ndege, ndipo nilikutana na ndege wengi sana wenye muonekano wa kutisha sana. Nilikutana na ndege. Moyo wangu ukashtuka sana, lakini nikajitahidi sana kujizuia ili nisivunje masharti. Ina maana ndio nishafika Kisarawe? Nikawa najiuliza huko nikiendelea kutazama ndege wale ambapo walikuwa wakifanana kabisa na wale ambao nilikuwa nimeelekezwa. Walikuwa wanafanana kabisa na yule dudumizi. Walikuwa wanafanana kabisa na yule ndege ambaye nilikuwa nimetoka kuelekezwa kule kwa mganga. Nikaachia tabasamu huko nikiwa nauona ushindi wangu u karibu. Macho yangu yakatua kwa ndege mmoja wa jamii ya ndege wale ambaye macho yangu yalitua kwa ndege mmoja wa jamii ile ya ndege ambaye alijitenga. Alikuwa ananitazama kwa jicho lake lililokuwa na rangi nyekundu huku likiwa na kiini cheusi. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata yule ndege. Nikaanza kumfuata yule ndege, nikamfikia, nikanyosha mikono yangu kumkamata. Nilishangaa sana akidondoka akiwa ameregea. Nikamchukua kiurahisi, hata sikujua kabisa kamba ilikuwa imetokea wapi. Lakini wakati ule ule kwenye kiganja changu cha mkono wa kushoto niliona nimeshika kamba.
Nikapiga hatua na kuusogelea mti mkubwa na kisha nikaanza kumfunga yule ndege kwa kuzungusha kamba kwenye miguu yake na kisha mdomo wake, na kisha nikamfunga kwenye mti ule. Nikamwacha pale. Mara mwezi iliyokuwa ikitoa nuru ilikuwa ikififia taratibu na hatimaye kupoteza kabisa. Giza zito likatawala eneo lile. Kulianza kuwa na giza. Sikuwa na namna kabisa, kwa kuwa niliambiwa kwamba nitalala kule. Basi nilitafuta eneo la kuweza kujilaza. Nikajilaza kiubavu ubavu huku nikiwa nimejikunyata, kwa sababu baridi lilikuwa ni kali sana kutokana na majimaji yaliyokuwa yakitiririshwa na miti usiku ule. Nikatafuta sehemu ya kuweza kulala. Ikiwa kabisa usingizi unakaribia kunishika, hata mbwa alipotokea sikujua. Lakini dakika chache nikasikia mbwa akizunguka. Lakini dakika chache nikaanza kusikia mbwa anazunguka na kulia lia masikioni mwangu. Wengine walienda mbali zaidi na kunishambulia katika sehemu za mwili wangu usio hata na kipande cha nguo. Nilianza kushambuliwa na mbu. Maumivu yalikuwa ni makali sana, na kila nilipokuwa nataka kuwaua mbu hao, nilikumbuka yale masharti ya kule kwa mganga kwamba nisiue kiumbe chochote kile. Kwa hivyo nikaendelea kuvumilia. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo wale mbu walivyokuwa wanazidi kushambulia mwili wangu. Nilijikaza sana mpaka tone la mwisho, lakini maumivu yalikuwa ni makali sana. Yalikuwa ni makali, lakini pia hata miwasho ilikuwa inazidi katika mwili wangu. Nikajikuta nikidondokwa na machozi huku mwili ukitetemeka kwa uchungu sana. Nikajikuta naanza kulia tu kule porini, ikiwa bado kidogo tu niweze kuwaua wale mbu waliogomea kwenye mwili wangu, lakini sikufanikiwa kufanya vile. Mara baada ya kuhisi mwili wangu unakunwa, nilihisi raha ya ajabu na usingizi nao ukanikamata. Nilianza kuhisi kwamba mwili wangu kuna mtu anaukuna na usingizi ukanipitia, lakini hazikupita dakika nyingi nikaanza kupokea maumivu mengine mazito. Walikuwa ni wadudu mithili ya siafu waliokuwa wanatambaa katika mwili wangu na kuning'ata. Ndugu msikilizaji, kama wewe bado hujawahi kupitia shida hizo, basi omba Mungu sana kuepushe, wala usimuache Muumba wako, kwa sababu mpaka leo naamini kwamba yote hayo niliyokuwa nimepitia yalikuwa ni kutokana tu na kumuasi Muumba wangu. Yale maumivu hayakustahili kabisa hata kunipata. Yalikuwa ni maumivu ya kiwango cha mauti kabisa. Kuna muda mwingine pia nilikuwa nahisi kwamba huenda ndio nipo kaburini na nimeshaanza kuzipata adhabu kama waumini wa baadhi ya dini na madhehebu walivyokuwa wanaeleza, lakini haikuwa vile, kwa sababu sikuwa nimetokwa na roho hata chembe. Wale siafu walienda mbali zaidi mpaka wengine wakazama kwenye nyeti zangu na kuanza kuzishambulia. Si maumivu niliyokuwa nayapata pekee, bali ulikuwa ni uchungu zaidi ya ule waliokuwa wanalalamika kina mama kabla ya kujifungua. Nilikuwa napata uchungu sana juu ya maumivu yale. Nilijitahidi sana nisipige kelele wala kutowazuia wadudu wale, lakini nilijikuta nikishindwa. Nikaanza kupiga kelele. Nilipiga kelele huku nikiwa napukutisha kwa kutumia viganja vyangu kutokea katika mwili wangu, lakini nikajikuta nikinyamaza mara baada ya yale maumivu kukata ghafla. Lakini pia mikono yangu ilikuwa imegusa mwili pekee na si wale wadudu kama ambavyo nilikuwa nadhania nitawaondoa. Ghafla maumivu yaliacha. Nikajikuta nikishangaa kwa nguvu. Sikusikia tena ile maumivu na wala sikujua kabisa yalikuwa yameenda wapi. Kwa kweli kiboko. Nikajisemea taratibu huku nikiwa najilaza kujaribu kutafuta usingizi tena. Unafikiri basi usingizi nikaupata? Hapana. Na hata hukuchukua muda mrefu nikaanza kuona mwanga ukilidondosha giza taratibu ndani ya msitu ule. Na hapo ndipo nikagundua kwamba kulikuwa kumeanza kukucha. Nikajiinua pale ambapo nilikuwa nimelala. Umande nao ulikuwa umeshajitanda kwenye majani eneo lile. Nilipoyatua macho yangu pale nilipokuwa nimemfunga yule ndege sikuweza kumuona, lakini nilivyoangalia vizuri nikaona ile kamba ikiwa imefungwa kama nilivyokuwa nimeifunga, lakini utofauti ni kwamba ndege hakuwepo, lakini ile kamba niliweza kuiona. Yule ndege hakuwepo pale ambapo nilikuwa nimemfunga, hata wale wengine pia ambao walikuwepo nilipofika nao hawakuwepo vile vile. Nikatabasamu na kuifuata ile kamba, nikaifungua. Nikaanza kukata vipande 7 vyenye kila urefu wa kufunga sehemu husika nilivyokuwa nimeelekezwa. Wakati nikifanya vile, mara nikasikia sauti za watu wakitukana huku kipigo kikiwa kinafuata. Nikanyamaza kuweza kushuhudia ni nini kilikuwa kinatokea. Nikajisogeza mpaka kule sauti ambako zilikuwa zinatokea nikiwa na kamba zangu mkononi, huku niko kama nilivyokuwa nimezaliwa.
Nikaenda kushuhudia kulikuwa na nini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 20 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 21 ndani ya Msitu wa Gwizulu.